Good afternoon and welcome to KTN News Desk. We'll be going in depth into the happenings of Tuesday, January 13th, and bringing you up to speed so far. My name is Nduoko and our sign language interpreter is Meresha Owiti. Welcome to the bulletin. We start off with the first story in Mavoko, where Mavoko Member of Parliament Patrick Makau is accusing former Deputy President Rigathi Gachagua of attempting to confine Wiper Party leader Kalonzo Musyoka to regional politics, warning that such remarks undermine his national stature. The MP was reacting to comments made by Gachagua last week in Kathiani, Machakos, that for Kalonzo to be considered for the United Opposition presidential flag bearer position, he must demonstrate the ability to deliver at least 4 million votes from his home region. According to Makau, the condition is deliberately designed to lock Kalonzo within Ukambani and prevent him from building a national political presence.
Mimi nataka niwaelezee kwamba Kalonzo ni national leader, anaweza tembea Turkana, Samburu, Isiolo, Marsabit, Mandera, Mombasa, Lamu, kila mahali, Kisumu, Baringo. Na kura zake haziko Ukambani. Kura za Kalonzo ni za Wakenya. Na Wakenya wanajua ni sababu gani wanataka Kalonzo akuwe president of this country. Wewe ambaye unamwambia lazima aende akuja na kura za Ukambani, wewe ndio adui mkubwa wa Kalonzo kuwa president of this country. Na mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, yeye sio mtu ambaye unaweza mwambia rudi akachukue kura za Ukambani. Kalonzo is a national leader. He was a vice president of this country. Na alikuwa amechaguliwa na alikuwa amesimamia Wakenya wote. Huwezi sasa kuwa wewe unamrudisha awe ni kama yeye ati ni kingpin. Kalonzo sio kingpin, he is a national leader. Kwa hivyo wale mnaenda mkidanganya watu ati oh, rudi kwenu. Na kwanza uache hiyo ukabila ya kushinda naambia watu warudi kwao.
Cabinet Secretary